Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, nimekuja na habari njema kutoka kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava nguli huyu Alikiba. To be honest, mimi mambo kama haya waga yananipa morali sana na yananifanya niendelee kuipenda entertainment. Nione kabisa kumbe entertainment sio uhuni kama watu wengi wanavyodhani. Hakuna binadamu ambaye amekamilika kwa asilimia zote, that's why muda wote tunaambiwa tu tunaomba toba, Mwenyezi Mungu atusamee kwa sababu kuna makosa ambayo pengine tunayatenda pasina hata sisi kufahamu kama tumetenda makosa au tumemkosea Mwenyezi Mungu. Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinafanya sana watu wawe karibu na Mwenyezi Mungu ni kusali au kuswali. Kwa wale ndugu zangu Waislamu wanaswali, kwa wale ndugu zangu wa Kristu wanasali, sio? Lakini hilo hilo neno moja, sema matamshi kidogo hapo ndo waga yanapishana, lakini kusali na kuswali ni yale yale. So inabidi uswali au usali ili ujiweke karibu na Mwenyezi Mungu, na kusali au kuswali lazima uende kwenye sehemu maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya kusali au kuswali. Japokuwa unaweza kusalia kweli nyumbani kwako, lakini ni vyema ukienda msikitini au kanisani, uende kule uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Ebane, Alikiba sasa ameongeza nyumba nyingine ya kufanyia ibada maeneo ya Chang'ombe, Tabata jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Leo hii amezindua msikiti ambao ameujenga maeneo hayo ya Chang'ombe Januari 19. Leo hii inabidi uandike kabisa, chukua kalamu na karatasi, andika kabisa tarehe 19 mwezi Januari mwaka 2019, sio 19, mwaka 2020. Alikiba amezindua msikiti wake aliyoujenga maeneo ya Chang'ombe Tabata jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ni habari njema kwa kweli ya sasa watu wote ambao tunaipenda dini na tunajua umuhimu wa kusali au kuswali ni nini. So Waislamu wote sasa hivi wameongezewa nyumba ibada. Wale Waislamu ambao walikuwa wanakaa maeneo yale ya Chang'ombe Tabata, sasa hivi mmesogezewa kabisa karibu nyumba ya kusalia, nyumba ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu maeneo hayo. Mnaweza mkaenda hapo mkao mnaswali sasa, mjiweke karibu na Mwenyezi Mungu. Ebane, ndo habari ambayo nilikuwa nahitaji kukupa kwamba Alikiba leo hii amezindua msikiti wake, sio msikiti wake, msikiti aliyoujenga maeneo hayo ya Tabata nchini Tanzania. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Jina langu naitwa Middlesimba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haya, watu wakae katika nafasi zao, watu kila mmoja achukue nafasi yake. Ahlan wa sahlan bil muhiti la amjadi qad jana li ziyarati wa tawadudi. Ahlan wa sahlan bil muhiti la amjadi qad jana.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I
Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.